Karibu katika kipindi cha Plus Weekend. Jina langu ni Witness Matiku. Karibu nikupitishe katika yale tuliyokuwa nayo katika juma hili ambayo ni taarifa. Na tukiwa anza kwa muhtasari wiki hii, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Daktari Samia Suluhu Hassan amepokea jumla shilingi trilioni 1.327 huku akiagiza kuundwa kwa mfumo wa kisasa unaotenda haki ili kuhamasisha na kurahisisha ulipaji wa kodi. Vilevile, mtoto wa darasa la tano jijini Mbeya mwenye umri wa miaka 10 amekutwa akiwa amefariki nyumbani kwao katika mtaa wa Igodima, kata ya Iganzo, akisadikika kujinyonga kwa kutumia nyaya ya umeme. Na Tanzania imezishauri nchi zinazozalisha tumbaku kuimarisha ushirikiano kuanzia ngazi ya kanda hadi kimataifa kupitia sera zisizokuwa na vikwazo. Karibu. Tuanzie katika gawio katika juma hili ambapo Rais Daktari Samia Suluhu Hassan amepokea jumla ya shilingi trilioni 1.327 likiwa ni gawio na michango ya mashirika na taasisi za umma katika hafla iliyofanyika Ikulu jijini Dar es Salaam. Gawio hilo ni ongezeko la zaidi ya shilingi bilioni 300 ikilinganishwa na gawio la mwaka wa fedha uliopita ambapo Rais Daktari Samia Suluhu Hassan alipokea jumla ya shilingi trilioni 1.028. Ifuatayo ni taarifa kamili.
Katika hotuba yake, Mheshimiwa Rais Dr. Samia amewapongeza viongozi na watumishi wa mashirika na taasisi za umma ambao pamoja na michango yao wameendelea kuwahudumia Watanzania kupitia taasisi zao, huku akiwasisitiza kuendelea kuzalisha zaidi na kupunguza utegemezi kwa serikali katika kujiendesha.
Na kujiendesha kwa ufanisi, kushindana na kuchangia mapato ya serikali na hatimaye kuwa sehemu muhimu ya ujenzi wa uchumi wa taifa letu. Haya ndiyo maono na mwelekeo tunaoutaka. Kwa hiyo pale yanapoonekana mafanikio, hatutaacha kuyatambua na kuyapongeza, lakini pongezi hizi siwe sasa ni sababu ya kuridhika na kubweteka. Na ndio maana nilikuwa na set viwango hapa. Aliyenipa 15 mwaka huu nikamwambia mwakani nataka 20. Mwingine alikuja nadhani na 11, nikamwambia niletee 15, akanambia nitafika mpaka 25. Nikamwambia bravo. Kwa hiyo huu ndio mwelekeo ambao tunautaka. Sasa pongezi hizi tusibweteke, lakini ziwe chachu ya kuongeza juhudi na maarifa kwa matokeo yaliyo bora zaidi.
Katika hatua nyingine, Mheshimiwa Rais Dr. Samia ameipongeza Wizara ya Mipango na Uwekezaji pamoja na Ofisi ya Msajili wa Hazina kwa kuyahamasisha mashirika ya umma kuzalisha mapato kwa ajili ya kuchangia maendeleo ya taifa, lakini akisisitiza kuwa hamasa hiyo iendelee zaidi.
Lakini la pili ni nafasi ya kutathmini kwa jicho la uwajibikaji maeneo yanayohitaji maboresho au kufanyiwa kazi zaidi. Tathmini hiyo inayohusu pia mashirika na makampuni ambazo zimeshindwa kutoa gawio au zimetoa gawio pungufu kilinganishwa na mwaka jana. Tathmini hii tuliifanya mwaka jana, niliagiza mwaka jana, na msajili wa hazina na timu yake wameenda kuifanya vizuri, na matokeo yake tumeshuhudia leo hapa. Wale ambao hawakuwa na sifa za kuchangia mwaka jana, mwaka huu wamechangia. Lakini wengine ambao walichangia pungufu mwaka jana, mwaka huu wamezidisha. Na mlikuwa mnaniona nikinong'ona nao hapa, nilikuwa na set targets mpya hapa hapa. Na kama mlikuwa naona nafanya kidole hivi, ilikuwa deal imestrike. Mwingine nampa target ananiambia hapana, na kuongeza.
Kwa upande wake, Waziri wa Nchi Ofisi ya Rais Mipango na Uwekezaji, Profesa Kitila Mkumbo amemshukuru Rais Dr. Samia Suluhu Hassan ambaye kupitia uongozi wake amechangia kwa kiasi kikubwa mageuzi makubwa na ukuaji wa uchumi hapa nchini.
Katika muktadha wa mpya kati ya sekta ya binafsi na sekta ya umma katika utekelezaji wa dira, ninaomba uniruhusu nitumie nafasi hii Pia kutambua kwa sera zako za mageuzi ya kiuchumi kupitia falsafa ya kuifungua nchi na 4R. Matokeo yako hatuyaoni tu kwenye mashirika ya umma haya, tunayaona pia katika sekta binafsi. Kampuni zetu zimeanza kutambulika kimataifa na kuthibitisha uwezo wao wa kushindana kimataifa kama ambavyo tumesema katika mipango yetu.
Naye msajili wa hazina Nehemia Mchechu ameeleza ukuaji wa mtaji wa mashirika hayo ya umma ambao kwa sasa umefikia shilingi trilioni 92, na katika gawio la mwaka huu wa fedha mashirika na makampuni ya kibiashara yamechangia shilingi bilioni 800 sawa na asilimia 60 ya makusanyo yote, huku michango ya mapato ghafi kutoka taasisi zisizo za serikali ikifika shilingi bilioni 406 sawa na asilimia 30 ya makusanyo hayo, huku mapato mengine yakichangia shilingi bilioni 121 sawa na asilimia 10 ya jumla ya makusanyo. QN Ezekiel Mwambopo, Dar.
Sisi wenyewe tuliokaa ndani ya hili kundi unaweza ukatupima katika namna mbili. Namna ya kwanza ni ukuaji wa mitaji yetu, ambapo uliingia tukiwa na jumla ya mtaji wa shilingi trilioni 67 na mpaka sasa hivi tuna trilioni 92, na kwa kuwa hatujahesabu kwa ukamilifu uwekezaji ulioenda kwenye bwawa la Mwalimu Hydro Nyerere na uwekezaji ulioko TRC, tungeyajumlisha yote hayo tulipaswa tuwe tunazungumzia zaidi ya bilioni 100 ambayo umeleta uwekezaji wa mitaji kwenye taasisi hizi.
Na baada ya Rais Daktari Samia Suluhu Hassan kupokea gawio, akaagiza kuundwa kwa mfumo wa kisasa utakaotenda haki na unaoeleweka ili kuhamasisha na kurahisisha ulipaji wa kodi na kujenga uchumi unaojitegemea kwa kiasi kikubwa kupitia mapato ya ndani. Najma Abdalla anatueleza zaidi namna tukio hili.
Rais Samia amesema kuwa uchumi unakuwa kwa kasi na biashara zinaongezeka, hivyo tunahitaji mfumo wa kisasa unaotenda haki na weledi katika kukusanya mapato, kwani taifa lolote ili liwe na nguvu ya kupanga maendeleo yake halina budi kujenga mfumo imara wa kodi na mapato ya ndani ili kuimarisha uchumi unaoeleweka.
Tunahitaji mfumo wa kisasa unaotenda haki na unaoeleweka. Mtakumbuka kuwa mwezi Julai mwaka juzi 2024 tuliunda tume ya kufanya tathmini ya mfumo wa kodi nchini ambayo imetoa mapendekezo kadhaa ambayo yakitekelezwa tutaunda mfumo unaohamasisha na kurahisisha ulipaji wa kodi na kuwafanya walipa kodi kutambua kwamba kulipa kodi ni wajibu, ni uzalendo na ni kutunza heshima ya taifa letu, yani kuelekea kwenye kujitegemea.
Rais Samia amesema hayo katika hafla ya tuzo ya Rais kwa mlipa kodi bora na maadhimisho ya miaka 30 ya Mamlaka ya Mapato Tanzania TRA iliyofanyika Mlimani City jijini Dar es Salaam, ambapo wafanyabiashara 54 kutoka kampuni za umma na binafsi walitunukiwa tuzo hiyo.
Kodi hizi tunazokusanya sambamba na vyanzo vingine vya mapato ya serikali ndizo zitazotuwezesha kuendelea kuendesha huduma za jamii na kwa kiasi fulani kutekeleza miradi ya maendeleo nchini. Katika mnasaba huo, nathubutu kusema kuwa kulipa kodi ni wajibu wa kila mmoja wetu katika kujenga taifa linalojitegemea. Na hapa nataka nikubaliane na kauli mbiu ya tukio hili inayosema kulipa kodi ni uzalendo na ushujaa kwa maendeleo na kujitegemea kwa taifa letu.
Kwa upande wake, Rais wa Zanzibar na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi Daktari Hussein Mwinyi ameipongeza TRA kwa mafanikio makubwa iliyoyapata katika kipindi cha miaka 30 ya utekelezaji wa majukumu yake na kuahidi kutoa ushirikiano ili kuimarisha ulipaji kodi wa hiari.
Tumia fursa hii kutoa wito kwa Mamlaka ya Mapato Tanzania kuendelea kutoa elimu juu ya umuhimu wa kulipa kodi kwa hiari na kuendelea kuwa karibu na walipa kodi ili kuendeleza uhusiano mwema wa kuhamasisha kulipa kodi kwa hiari.
Naye Waziri wa Fedha Balozi Musa Hamisi Omar amesema kuanza kwa mwaka mpya wa fedha 2026-2027, TRA inapaswa kuwa mpya ili kuleta mageuzi makubwa ya kiuchumi kuelekea dira ya maendeleo ya 2050.
Kwa kuendana na dira mpya ya maendeleo, dira ya mwaka 2050, TRA nayo inapaswa iwe TRA mpya kwa uwekezaji ambao unaendelea, kwa modernization ya taasisi yenyewe na kwa utendaji kuhudumia uchumi ambao unatarajiwa.
Kamishna wa Mamlaka ya Mapato nchini Yusuf Mwenda amemshukuru Rais Samia Suluhu Hassan kwa uongozi wake imara unaotumia falsafa ya 4R uliowezesha kuongezeka kwa ukusanyaji wa mapato hadi kufikia shilingi trilioni 37 kwa mwaka 2025 2026.
Vigezo vilivyozingatiwa kuwapata washindi ni pamoja na kuwa na rekodi nzuri katika utunzaji wa kumbukumbu za kodi, kulipa kodi kwa hiari na kwa wakati, kuwa na matumizi sahihi ya mashine za kielektroniki EFD na matumizi sahihi ya stamp za kielektroniki, electronic tax stamps.
Mwanamke mmoja anayekadiriwa kuwa na umri wa zaidi ya miaka 50 ambaye ni mkazi wa kijiji cha Shauri Moyo, kata ya Ndevelwa, manispaa ya Tabora, amenusurika kifo baada ya kujeruhiwa sehemu mbalimbali za mwili wake na fisi katika kitongoji hicho, ambapo ameng'atwa na kupoteza vidole vitatu vya mkono wake wakati akiwa anachota maji kisimani. Tukio hilo limesababisha taharuki miongoni mwa wakazi wa eneo hilo, na Adela Moses anatusimulia zaidi.
Inaelezwa mapema leo fisi huyo alifika katika mji wa mkazi mwingine wa eneo hilo na kujeruhi ng'ombe, lakini wakafanikiwa kudhibiti na kisha akakimbilia eneo la kisimani na kumkuta mama huyo akichota maji na kuanza kumshambulia. Ndipo kelele za kuomba msaada zikawakusanya wanakijiji wengine na kuanza kumpiga hadi kumuua, huku majeruhi yakipelekwa hospitali ya wilaya kwa ajili ya matibabu zaidi.
Nilikuwa natoka zangu kule ninapolala na kuja kazini. Nimefika pale nyumbani wakaniambia twende kwa mwenyekiti, kuna mnyama kavamia. Mimi nikafika pale, nilikuwa na fimbo ile, kwenye namna ya kumuokoa yule mama, ile fimbo nilitumia ikakatika. Ilipokatika yule fisi akawa amemwacha yule mama, lakini nikamkaba na kumkaba hapo hapo.
Mashaka makubwa sana, kwanza kwenye upande wa elimu. Watoto wetu wanatoka muda mbaya sana kwenye upande wa shule, lakini pia kijiji chetu bado kina sehemu kubwa ambazo hazijajengwa, wakazi tupo mbalimbali. Kwa hiyo mashaka yaliyopo ni makubwa mno.
Akithibitisha tukio hilo, mwenyekiti wa kijiji hicho Bwana Ramadhani Kamoja, pamoja na mambo mengine, anatoa mikakati ya serikali ya kuhakikisha wanadhibiti matukio hayo.
Juhudi sisi kama serikali tunawasiliana na wenye mamlaka ya wanyamapori, mpaka sasa tumewasubiri, na huwa tuna taratibu hizo hizo, kila tukio linapotokea tunawasiliana nao. Tuwe na tahadhari hasa wakati wa majira ya usiku, lakini tunaendelea kuzungumza na wananchi wangu kwamba juu ya matukio kama haya, basi tujaribu kuangalia swala zima la kuongea na viongozi wa shule. Kwa hiyo tulikuwa tunaiomba serikali kama inawezekana watusaidie juu ya hao wanaomiliki idara ya elimu, wanafunzi wawe wanaachiwa mapema.
Tukatengeneza zile sehemu kwa kumshona na vile ambavyo vilikuwa vifai basi tukaviondoa kwa sababu vilikuwa vimejeruhiwa sana. Kwa sasa yuko vizuri, anaendelea na matibabu, tumemweka wodini kwa sababu ya uangalizi.
Sikitika kuwa hata taarifa hii pia inayofuata ni ya kusikitisha pia, ambayo inaeleza kuwa mtoto wa darasa la 5 shule ya msingi Iganzo jijini Mbeya mwenye umri wa miaka 10 Daniel Sanki amekutwa amefariki nyumbani kwao katika mtaa wa Igodima kata Iganzo, akisadikika kujinyonga kwa kutumia waya wa umeme kwa sababu ambazo bado hazijajulikana. Na tuungane na Epimachus Apolinari kwa ajili ya taarifa hii.
Vilio na simanzi vimetawala kwa wakazi wa mtaa wa Igodima jijini Mbeya na kudai kuwa mtoto huyo amekutwa jikoni akiwa amefariki Huku akishangazwa na kitendo cha mtoto huyo kujinyonga kwa madai kuwa ameshinda nyumbani na hakukorofishana na mtu yoyote.
Imetokea ni shetani alikuwa kazini, naona huyu mtoto akimfuatilia, maana alikuwa anacheza hapa hapa nyumbani na ndaenda kucheza sehemu yoyote. Ndio hivi imetokea jioni saa 12 na ndo mama yake alikuwa ameingia ndani mwake kufungua mlango, alikuta mlango umefungwa. Kwenda kuzunguka nyuma kuchungulia dirishani, anakuta mtoto ndo basi ameshajinyonga.
Yaani mpaka dakika hii hatuelewi, naona ni pepo. Mtoto miaka darasa la 5, miaka 10, mama yake huyu hapa, wifi yangu. Namuuliza wifi, umemfokea? Hapana. Kuna chochote? Hapana.
Mama yake alikuwa anamtafuta muda wote, anasema mtoto simuoni. Mdogo wake huyu akawa amekuja huko anasema mama anafungua mlango. Hafunguki.
Ona, cha ajabu wazazi wenyewe hakuna tatizo lolote na wazazi. Sijui mtoto mwenyewe anawaza nini. Sisi wenyewe tumetahamaki.
Channel 10 inaendelea na hatua ya kutafuta jeshi la polisi mkoa wa Mbeya kuzungumzia chanzo cha tukio mara tu litakapokamilisha uchunguzi wa tukio hilo.
Imeelezwa kuwa kwamba kila mwaka wanazaliwa watoto 2500 hadi 3000 wenye tatizo la mdomo wazi au kaakaa la juu, ikiwa ni changamoto nchini Tanzania na ikitawala sana katika mikoa ya kanda ya Ziwa ikiwemo Geita na mkoa wa Singida, tatizo likionekana kuwa kubwa zaidi. Dorcas Raimos anatusimulia kuhusu tukio hili.
Lakini lengo kuu la kuwahudumia hawa watoto au hata watu wazima ambao wana mdomo wazi ni kuboresha hali yao ya maisha. Meaning kwa lugha ya kitaalamu sema we are improving their quality of life, ili waweze kuwa na mahusiano na watu wengine, waweze kufanya kazi, waweze kufanya shughuli zao za kilimo, kusoma, kwa sababu mtu akishakuwa hajakaa sawa sawa hawezi kutoka kwenye jamii, lazima atakuwa amefichwa.
Sasa tunasema kwa mdomo wazi watoto wanafanyiwa akishafikisha angalau wiki 10 za kuzaliwa, lakini awe na wingi wa damu wa gramu 10 na vile vile aweze kuwa na uzito angalau wa kilo 5. Hao ndio wanaweza kufanyiwa. Kwa hiyo na mdomo wazi, kwa hiyo anaweza kufanyiwa akishafikisha miezi 3 au wiki 10. Na wakishafanyiwa basi kawaida inategemea mdomo wazi uko katika haina kiutaalamu kuna tofauti. Inaweza ni wanaita complete, sio complete ambayo iliyo uko wazi mpaka mwisho, au mwingine unaweza kumeshia katikati, lakini unaweza kuta hata mwingine umehusisha hata fizi. Sasa kama umehusisha fizi, unaweza kuta mgonjwa anaweza kuhitaji kufanyia operation mara moja au zaidi mara mbili. Kwa hiyo inategemea na ilivyo tatizo lilivyo la yule mgonjwa, lakini mara nyingi mdomo wazi mara moja anakuwa amepona, hahitaji operation nyingine.
Taasisi ya Smile Train imejipanga kuhudumia vyema watoto watakaokuja kutibiwa Muhimbili. Hatuna idadi maalum, lakini watoto wote watakaokuja kutibiwa watapata matibabu kwa sababu tumejipanga vilivyo na tuna fedha ya kutosha katika kuhakikisha kwamba watoto wakifika watapata matibabu.
Kutokana na mazingira. Mazingira ni pale mama anapokuwa mjamzito katika mimba ya awali kwenye mwezi wa kwanza mpaka mwezi wa tatu, unakuta mama anakuwa na either alikosa kuhamasishwa kuhusiana na kutumia vitamin C, ambayo hii vitamin C inasaidia katika kutengeneza mtoto, kwa sababu vitamin C inahusiana na mambo ya jini za mwili ambazo zinatengeneza mwili. Pili, kuna mama anakuwa mjamzito lakini anakuwa anavuta sigara, ambao uvutaji wa sigara hauruhusiwi wakati mimba changa inatengenezwa. Kuna suala la magonjwa kama rubela, kama mshai kusikia, mama akiwa na ugonjwa wa rubela, huyu mtoto kuna chembe chembe ambazo zinakosekana katika kumtengeneza yule mtoto awe katika hali sahihi ya kukua.
Katika mwili wake. Kwa hiyo hivi ni vitu ambavyo vinasababisha huyu mama akiwa mjamzito asitumie madawa. Nakumbuka zamani kulikuwa na madawa ambayo yanatumika ya watu wanatumika, watoto wanakunywa, watoto wanazaliwa hawana viungo mbalimbali mwilini. Kwa hiyo mama akiwa mjamzito si vema atumie madawa mengi kama hajashauriwa na daktari. Kwa hiyo sisi tunapaswa kutoa elimu kwa jamii kuhusiana na kwamba mama akiwa mjamzito hata kabla, sababu inaruhusiwa kwamba wasichana wanapokuwa katika shule ya msingi, yani wadada wale wanaposoma shule ya msingi wanatakiwa wafundishwe watakapokuja kuolewa, wa kike na wa kiume, kwa sababu wote wanalea, wakijiandaa katika kupata watoto watumie vidonge vya vitamin C miezi 3 kabla ya kupata ujauzito. Rithi hauwezi watu wanaoana, kuna hizi wanaoana wengine ndugu wa karibu sana. Kwa hiyo unakuta bado ile hali ya kuwa watoto wanapatikana na matatizo bado ipo, hatujaweza kutenganisha. Unakuta wewe ni ukoo mmoja lakini wameoana, watu wa sehemu moja wameoana, lazima ile vile vinasaba bado vinatembea katikati yetu, lazima inapatikana.
Na juma hili pia Tanzania imezishauri nchi zinazozalisha tumbaku kuimarisha ushirikiano kuanzia ngazi ya kanda hadi kimataifa kupitia sera zisizokuwa na vikwazo ili kulinda maisha ya mamilioni ya wakulima wa zao hilo na uchumi wa nchi husika. Ifuatayo ni taarifa kamili.
Ushauri huo umetolewa na Waziri wa Kilimo Daniel Chongolo wakati akifungua mkutano wa nchi zinazolima tumbaku uliofanyika Dar es Salaam, ambapo amesema zao hilo linaendelea kuwa muhimu na la kimkakati kutokana na mchango wake mkubwa katika upatikanaji wa fedha za kigeni, ajira, mapato ya serikali, maendeleo ya viwanda na kupunguza umaskini, na akisisitiza kuwa wakati umefika kwa nchi zetu kwa sera za kimataifa zinazozingatia ushahidi wa kisayansi na tathmini halisi ya athari zake kiuchumi na kijamii.
Tunapozungumzia swala la maslahi ya zao hili la tumbaku, kwetu sisi tunazungumzia zao ambalo linajenga uchumi kwa wananchi wetu, kwa nchi, lakini ni chanzo chetu cha msingi cha fedha za kigeni nchini.
Akitoa mchango wake kuhusu hali na biashara ya tumbaku kimataifa, mkurugenzi wa uratibu wa kilimo nchini Malawi Dr. Jerome Nkoma amesema siku zote majadiliano ya wadau wa nchi hizo tano zinazolima tumbaku wakati wote yanajikita katika kuangalia namna kulima tumbaku bora na endelevu kwa namna ya kutunza mazingira, huku wakilenga zaidi kuzalisha tumbaku bora sawasawa na matakwa ya wanunuzi wakubwa ili nchi hizi zisiweze kukosa soko la zao hilo.
Wakulima waelewe kwamba zao la tumbaku ni kwa ajili ya soko la nje. Hatutumii zao la tumbaku hapa kwetu. Asilimia 98 ya zao la tumbaku ni kwa ajili ya export, kwa ajili ya kuuza nje.
Akitoa takwimu za uzalishaji wa tumbaku hapa nchini, mkurugenzi wa bodi ya tumbaku Tanzania Stanley Mnozia amesema kwa msimu wa mauzo wa mwaka 2024 hadi 25 wakulima waliuza kilo milioni 160.9 za tumbaku na kujipatia zaidi ya dola za Marekani milioni 411, jambo linalodhihirisha mchango mkubwa wa zao hilo katika kuongeza kipato cha wakulima na mapato ya fedha za kigeni.
One of the critical problems that we're experiencing as the T5 block is the climate change. Under climate change, we've been able to discuss and agree on strategies that we can use as the country so that we can sustainably produce tobacco in the five countries for the benefit of the current.
Bila shaka utakuwa unakumbuka ratiba ya usafi kila mwisho wa mwezi. Na katika hilo pia Tanzania ikiendelea kupambana na tatizo ama changamoto ya ugonjwa wa kipindupindu, serikali imetoa agizo kwa wakuu wote wa mikoa kurejesha utaratibu huo wa kufanya usafi kila mwisho wa mwezi ili kuhakikisha ugonjwa huo unafutwa kabisa kuanzia mwaka wa fedha 2026 2027. Na tuungane na Jamira Omar kutoka mkoani Arusha kwa ajili ya taarifa hii.
Agizo hilo limetolewa jijini Arusha na Profesa Riziki Shemdoe, Waziri wa Nchi, Ofisi ya Waziri Mkuu TAMISEMI, wakati akifungua mkutano wa siku 4 wa tathmini ya utekelezaji afua za afya na usafi wa mazingira kwa ngazi ya mikoa na halmashauri unaofanyika jijini Arusha. Profesa Shemdoe amesema idadi ya wagonjwa imepungua kutoka zaidi ya 12,000 hadi takriban wagonjwa 700 mwaka jana, akisisitiza mafanikio hayo yaende sambamba na kurejeshwa kwa kampeni za usafi kila mwisho wa mwezi katika mikoa, halmashauri, kata na vijiji.
Nimevutiwa na lengo moja katika yale ambayo mmeyatekeleza. Mwakani tusiwe na kesi hata moja. Inawezekana, haiwezekani? Hebu tuweke hilo lengo na tuone kama tunaweza kupunguza milipuko ya ugonjwa wa kipindupindu Tanzania.
Ni kutathmini utekelezaji wa kampeni ya kitaifa ya afya na usafi wa mazingira, ikiwemo kampeni ya Mtu ni Afya na afua nyinginezo za mabadiliko ya tabia katika jamii.
Wakati huo huo, wadau wa maendeleo wameahidi kuendelea kushirikiana na serikali kuboresha huduma za maji, usafi wa mazingira na afya katika shule, vituo vya kutolea huduma za afya pamoja na taasisi za jamii.
Kwamba wadau wa maendeleo hatuna mipango yetu, lakini tupo kwa ajili ya kushirikiana na serikali ili kuweza kutekeleza mipango inayolenga kuinua kiwango bora cha upatikanaji wa huduma za maji na usafi wa mazingira kwenye vituo vya kutolea huduma za afya, shule za msingi, lakini ya sasa pamoja na ngazi ya kaya.
Mpango wetu endelevu wa huduma za maji na usafi wa mazingira. Kwa hiyo ukiangalia hizo zote ni mbinu ambazo zinatuwezesha kufikia malengo hayo.
Kutoka mkoani Kigoma juma hili, jeshi la polisi mkoani humo limethibitisha kifo cha dereva wa makamu mwenyekiti wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo John Heche, ambaye amejulikana kwa jina la Suezi Dani Maradufu, aliyekutwa amefariki ndani ya chumba cha kulala wageni Ntahamba, halmashauri ya manispaa ya Kigoma Ujiji mkoani humo. Akizungumza katika tukio hilo, kamanda wa jeshi la polisi mkoa wa Kigoma Philemon Makungu amesema kwamba Julai mosi 2026 majira ya saa 4 asubuhi jeshi la polisi lilipokea taarifa kutoka kwa Mrimi Mwita ambaye ni katibu wa John Heche ya kwamba walifika katika nyumba hiyo ya kulala wageni kwa lengo la kumwamsha dereva na kuendelea na ratiba yao. Kamanda Makungu amesema askari waliofika eneo la tukio wakiongozana na mtoa taarifa pamoja na wafanyakazi wa nyumba ya kulala wageni walikuta mlango wa chumba ukiwa umefungwa na kulazimika kuuvunja. Na hivi ndivyo alivyotoa taarifa hiyo kamanda wa jeshi la polisi mkoa wa Kigoma Philemon Makungu.
Askari walikuta mlango umefungwa na kuwalazimu kuuvunja mlango mbele ya waliokuwa wametoa taarifa kwa kuwa hawakuweza kumpata kwa njia ya simu. Baada ya mlango kuvunjwa, walimkuta Suezi Dani Maradufu akiwa amelala chini kifudifudi. Uchunguzi wa awali kwenye chumba alichokuwa amelala kumepatikana dawa za binadamu ambazo ni vidonge vya aina mbalimbali. Mwili wa marehemu umepelekwa katika hospitali ya rufaa ya mkoa wa Kigoma Maweni kwa ajili ya uchunguzi zaidi. Uchunguzi unaendelea ili kupata chanzo cha kifo kwa kushirikiana na wataalamu mbalimbali.
Na Plus Weekend kitaifa, tumalize na taarifa hii ambapo mamlaka ya kudhibiti na kupambana na dawa za kulevya nchini katika juma hili ilifanikiwa kukamata tani 22.6 za dawa za kulevya pamoja na lita 30.5 za vinywaji vyenye dawa za kulevya na kilogramu 19.94 za dawa tiba zenye asili ya kilevi, lakini tani 3.3 za bangi na mirungi, huku ikiteketeza ekari 228.5 za mashamba ya bangi katika operesheni yake ya kipindi cha kuanzia mwezi Mei hadi Juni jijini Dar es Salaam. Na ifuatayo ni taarifa kamili ya tukio hili.
Taarifa hiyo imetolewa na Kamishna Jenerali Mamlaka ya Kudhibiti na Kupambana na Dawa za Kulevya DCEA Aretas Lyimo alipozungumza na waandishi wa habari jijini Dar es Salaam, ambapo pia ametumia jukwaa hilo kuwasihi wafanyabiashara kuhakikisha bidhaa zao haziambatanishwi na dawa za kulevya Wakati wa usafirishaji na akiwaonya madereva wote wanaojishughulisha na uingizaji wa dawa za kulevya.
Ukaguzi na uchunguzi wa bidhaa katika duka la bidhaa lijulikanalo kama Village Supermarket la jijini Dar es Salaam na kubaini uwepo wa vinywaji hususan energy drink zenye viambata vya kemikali ya THC ambayo hupatikana kwenye dawa za kulevya aina ya bangi.
Katika hatua nyingine, Kamishna Aretas amewasihi watumishi wa serikali kutothubutu kushirikiana na wasafirishaji wa dawa za kulevya, akiwataka wananchi kutoa taarifa zozote zinazohusu uhalifu wa dawa za kulevya wanapobaini.
Lakini nchini Tanzania hairuhusiwi kinywaji chochote, bidhaa yoyote kuchanganywa na dawa za kulevya. Hivyo tutachukua hatua kali kuhusiana na swala hili, lakini pia kwa kushirikiana na hizi mamlaka nyingine za udhibiti tutafanya operesheni nchi nzima.
Kwa upande wake, meneja wa ukaguzi na udhibiti wa dawa kutoka Mamlaka ya Dawa na Vifaa Tiba TMDA, Emmanuel Alphonse, na meneja ukaguzi na utekelezaji wa sheria kutoka Shirika la Viwango Tanzania TBS, Nuru Edgar, wamesema wataendelea kushirikiana na DCEA kwa dhumuni la kulinda afya ya watumiaji.
Dhidi ya wahalifu ambao hasa wanatumia bidhaa, wanachanganya dawa au bidhaa za aina ya dawa na vitu vingine, kwa mfano chakula na vinywaji.
Sisi TBS tayari wakaguzi wetu nchi nzima wamekwisha patiwa mafunzo baada ya Kamishna Jenerali kuona kwamba kuna uchepushaji wa madawa ya kulevya kupitia chakula.
Na sasa tuungane na Lulu Ali kwa ajili ya kujua yale ambayo yamejiri katika anga la kimataifa katika juma hili.
Katika upande wa kimataifa, tuanze huko Ivory Coast. Mvua kubwa imesababisha mafuriko makubwa katika nchi kadhaa za pwani ya Afrika Magharibi, hususan nchi za Ivory Coast, Ghana na Benin, na imethibitishwa kuwa watu 59 wamepoteza maisha Ivory Coast na 12 nchini Ghana. Msemaji wa serikali ya Ivory Coast, Amadou Coulibaly, amesema baraza la mawaziri linasikitishwa na idadi kubwa ya vifo mwaka huu kutokana na mafuriko yaliyotokea mwanzoni mwa wiki hii na kwamba serikali tayari imefanya maandalizi kushughulikia maafa hayo. Wakati hayo yakiendelea, inaelezwa kuwa mvua kubwa itaendelea kulikumba eneo hili la pwani ya Afrika Magharibi kwa siku zijazo, na kwa mujibu wa Umoja wa Mataifa takriban watu milioni 7.5 wako hatarini kukumbwa na mafuriko. Tukielekea huko Qatar, wajumbe wa Marekani na Iran wamekamilisha duru ya kwanza ya mazungumzo yasiyo moja kwa moja mjini Doha, wakijadili kuhusu utekelezaji wa mkataba wa makubaliano ya kumaliza vita vya Mashariki ya Kati. Qatar na Pakistan ambazo ndio wapatanishi zimesema kumefikiwa maendeleo chanya kati ya Marekani na Iran, huku mkutano unaofuata ukipangwa kufanyika mapema iwezekanavyo baada ya mazishi ya aliyekuwa kiongozi mkuu wa Iran Ayatollah Ali Khamenei yanayoanza kesho Ijumaa mjini Teheran, kabla mwili wake kuzikwa Julai 9 katika mji wa kaskazini mashariki wa Mashhad. Spika wa bunge la Iran na mkuu wa ujumbe wa nchi yake katika mazungumzo hayo, Mohammad Bagher Ghalibaf, amewaita wananchi kujitokeza kwa wingi katika mazishi ya Ali Khamenei ili kuonesha mshikamano na kuandika kile alichokiita ukurasa mtukufu katika historia ya jamhuri hiyo ya Kiislam. Lula Ali, Kimataifa.
Asante sana Lulu Ali kwa kutuwasilishia taarifa hizo za kimataifa katika juma hili. Na hapo mimi sina la ziada, ni kutakia utazamaji mwema wa Channel 10 Plus, na hapa ndipo mwisho wa Plus Weekend. Mimi ni Witness Matiku, kwa heri.